Habari, kwa majina naitwa EN. Karibu kusikiliza stori yetu nzuri na ya kusisimua ya binti yetu anaitwa Sikunjema. Sikunjema anatuambia, mimi niko kidato cha pili, ninaishi na mama yangu na tangu nimezaliwa sijawahi kumuona baba yangu mzazi. Lakini wakati nimeingia tu kidato hiki cha pili, siku moja nilirudi kutoka shule nikamkuta mtu nyumbani, alikuwa ni mama, na mama alinitambulisha kwamba huyu mtu ni shangazi yangu, yani dadake baba. Nilipata kumjua yule ndugu yangu, siku zikazidi kwenda, alikuwa anapiga simu, tulikuwa tunawasiliana, na siku moja alisema kwamba baba anahitaji kuniona, hivyo nilipanda kwenye gari, mama alinipakia kwenye basi, nikaenda mkoani ambako baba alikuwepo, na nilimkuta baba. Kweli tumefanana, mimi na baba tumefanana sana, lakini baba alikuwa na familia nyingine kabisa. Kwa hiyo nilikaa ndani ya miezi miwili, nikarudi, nikaja nikaendelea na shule. Baada ya kurudi, sikukaa sana, kama miezi minne mitano, anti yangu alinitafuta, nikaongea naye kwenye simu, akaniambia nahitaji kuomba kwa mama yako, nahitaji kuishi na wewe, uje katika huu mkoa ambao mimi naishi. Shangazi anaishi mkoa tofauti na anaishi baba. Wako tofauti. Nikamwambia sawa, lakini nilikuwa najua ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu mimi siwezi kukaa mbali na mama, na kitu kingine mimi niko shule. Lakini shangazi aliongea na mama, sijui aliongea nini, wakafuatilia uhamisho na mimi nikahamishwa, nikaenda kuishi rasmi na shangazi yangu katika mkoa mwingine. Nilienda, ilikuwa ni kijijini. Shangazi yangu haishi mjini, baba ndo anaishi mjini katika ule mkoa wake, lakini shangazi yangu ilikuwa ni kijijini kabisa. Nikaenda kule, nikaenda kuendelea kidato cha tatu. Nilimkuta shangazi alikuwa hana mtoto, nilikuwepo mimi ndio mtoto, lakini shangazi alikuwa na mwanaume anaishi naye, na huyu mwanaume alikuwa ni mzee. Siku moja nilienda shule, nilivyorudi nilikuta chakula kwenye ndoo, shangazi hakuna hotpot. Kaweka chakula kwenye ndoo, nikala. Baada ya kula nikasema nioge ili nipumzike. Wakati nimeenda kuvua nguo nioge, nyuma yangu nilihisi kuna mtu. Nilivyogeuka nilikutana na anko ambaye ni mume wa shangazi amesimama. Na huyu anko alikuwa anasema kwamba nimerudi mara moja, mamako nimemwacha anachoma vinyungu. Sijui kama kuna mtu anaelewa, wale wanaolima kijijini, kuna yale mashamba ambayo tunaita kama bustani. Kwa hiyo alisema amemwacha yale unachomaga jioni, huwezi ukachoma mchana. Nimemwacha anti yako anachoma vinyungu, nimekuja nahitaji kuongea na wewe. Nikamwambia anko, basi naomba utoke mara moja nibadilishe nguo then ninakuja tuongee. Lakini anko alisema nahitaji tuongee ukiwa hivyo hivyo. Nikamwambia nitaongeaje na wewe wakati niko uchi? Kwa sababu nilikuwa nishafungua vifungo vya shati, nimeshalitoa, bado ndani kuna vest. Inaitwa vest au tuseme singlet ya ndani. Lakini ilikuwa ni kama kishati fulani hivi, yani kama tuseme t-shirt fulani hivi cha ndani, cha kiume, lakini mimi nilikuwa nimekivaa. Basi mjomba akawa kama haelewi, lakini mjomba nilivyomlazimisha kwamba kwa namna hiyo unayofanya hapo mimi siwezi kuja kuongea na wewe, ni lazima utoke nivae nguo ndipo nije niongee na wewe. Lakini mjomba alitumia nguvu, akaja akaniambia naona unajifanya umeshakuwa mkali, sijui umeshaelewa unachokitaka. Kwa hiyo mjomba alinibaka, akaniambia nilichokuwa nataka kuongea ni hiki. Baada ya kufanya hicho kitu akaniambia nilichokuwa nataka kuongea na hiki, nataka niwe na wewe, nitakuwa ninakupa hela, nataka usimwambie mama yako, yani mamangu mimi ambaye ni shangazi huyu. Kiukweli niliweza kunyamaza kimya. Nilienda kwa rafiki yangu nikamwambia mimi mjomba akanifanyia hiki kitu, sijui hata nianzie wapi. Lakini rafiki yangu akaniambia usiseme, kwa sababu utakaposema ina maana shangazi yako ataachana na mjomba wako, na mjomba wako utakuwa ndo wewe na yani wewe utakuwa ni mtu ambaye umevunja ndoa kati ya shangazi yako na mjomba wako. Kwa hiyo inabidi unyamaze kimya. Lakini kila siku zilivyozidi kwenda, mjomba aliendelea kuja kunifuata na kunisumbua juu ya hiki kitu. Anaendelea ni kunisumbua juu ya hili jambo. Kwa hiyo akaendelea kufanya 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 na mimi mpaka nikawa nimeshazoea. Lakini baada ya miezi 6 nilijikuta nimebadilika. Nilianza kuvimba maziwa, nikaanza kubadilika usoni, nikawa kama mtu ambaye niko tofauti na nilipendeza sana. Hata shangazi aliniuliza, binti yangu mbona umependeza sana? Nikamwambia shangazi, mimi sijui, najikuta tu niko hivyo. Lakini kuna dalili ambazo darasani nilikuwa nazionyesha. Rafiki yangu huyu aliniambia, wewe Sikunjema, mbona kama siku hizi uko tofauti, alafu unasinzia sana darasani? Nikamwambia mimi mwenyewe sijui, naona watu kwanza wananiambia nimependeza, alafu kingine nimeng'aa sana usoni, nimependeza, nimetanuka kweli kweli. Lakini mwisho wa siku kumbe nilikuwa ni mjamzito. Siku moja nilimwambia mjomba, Mjomba, naomba tuongee. Baada ya yeye kuja kama kawaida, kwa sababu alikuwa anakujaga usiku. Shangazi yangu anakunywa pombe, pombe za kienyeji. Kwa hiyo wanaenda wanalewa, mjomba yeye halewi. Akitoka kule anakuja chumbani kwangu bila shangazi yeye kujua, kwa sababu shangazi anakuwa ameshalewa, amelala fofofo, kwa anakuja nalala naye. Na siku nyingine mpaka mimi nilikuwa nafika kipindi namwambia mjomba, mimi leo nimemisi, anakuja. Yaani tulikuwa tunaishi kama mtu na mchumba wake. Nishazoea iko hivyo. Na mjomba alikuwa ananipa vihela, vihela vidogo vidogo, uongo zamba alikuwa ananipa karibia kila siku nilikuwa naenda na hela. Wakati kijijini watu hawaendi na hela. Lakini mimi nilikuwa naenda karibia nakula mandazi, nakula bagia, nakula nini. Kwa hiyo nilikuwa niko kawaida, nimeshazoea. Kwa hiyo siku mjomba alikuja, nikamwambia mjomba, mimi sielewi, najiona kama nimebadilika. Akaniambia umebadilikaje? Akasema nikamwambia nasinzia sana. Alafu leo nimekula chakula nimejisikia vibaya. Akaniambia umekula chakula gani? Nikamwambia si kabichi, tulikuwa tumepika kabichi. Kabichi. Akasema mboga gani ya kula hiyo na wewe? Hiyo sio mboga, ni lazima usikie vibaya. Wewe sio mtoto wa kula makabichi. Kesho nitafanya juu chini tununue nyama ule nyama. Kwa hiyo mjomba alichukulia kawaida hivyo, lakini siku zilivyozidi kwenda nilikuwa naonyesha dalili tofauti tofauti, na kumbe nilikuwa ni mjamzito. Siku moja shangazi yangu aliniita, akanikalisha chini, akaniambia binti yangu, wewe ni mkubwa sasa. Ni mkubwa, nataka tuongee kikubwa. Naona uko tofauti tofauti, yani kuna mambo ambayo yanaendelea hapa nahisi kama hayapo kawaida. Kwanza umependeza, pili umekuwa mpana ghafla, alafu tatu uso wako unaonyesha kama hauko sawa. Nikamwambia shangazi, mimi niko tu sawa. Shangazi yangu aliongea sana. Aliongea kwa machungu sana, akatoa mpaka historia ya nyumbani kwao, jinsi walivyoishi wao na wao hawajasoma, na mpaka leo ameamua kwenda kwenye huo mkoa, amejichimbia huko, anafanya kazi ya kulima. Akaniambia mimi mpaka nimekuja huku ndugu yangu, yaani mpaka nimekuja huku na nilivyokuja kuonana na mama yako, mimi nikuhadithia kwa nini nilionana na mama yako, unaweza hata ukalia, lakini cha msingi nataka ujue kwamba nahisi kuna tofauti katika mwili wako. Ninachokiomba, twende hospitali ukapime, sitaki uharibikiwe kama mimi maisha yangu yalivyoharibika. Lakini shangazi hana mtoto. Anasema maisha yake yaliharibika, anasema hajasoma. Kilichomfanya asisome ni nini? Kwa sababu hana mtoto, hana chochote, yaani hajawahi kuzaa. Lakini mimi nilimkataa shangazi, nikamwambia mimi shangazi sina mimba, mimi niko tu sawa. Nilienda kumwambia rafiki yangu kwamba shangazi yangu kanibana, nataka ni ajue kwamba kama ni mjamzito au vitu vingine kama hivyo. Lakini yule rafiki yangu ananiambia mimi naona ni heri ungeongea au ungekaa chini umjue unafanyaje. Yaani sometimes hivi vitu vya kuficha ficha vinaweza kaleta madhara baadaye. Na yule rafiki yangu aliniambia basi tufanye hivi, tutafute dawa. Kwa hiyo tulienda kuchuma madawa kule kijijini, kuna madawa ya kutolea mimba ambayo yanajulikana. Tulichuma, nilichemsha yale madawa mingi, nilikunywa, nilikunywa, nilikuwa ninaumwa tumbo tumbo tumbo, alafu damu zinatoka kidogo zinakata, zinatoka kidogo zinakata. Mwisho wa siku shangazi alikuja akanifuma siku moja, ninakunywa yale madawa, tena sio ninakunywa, nimeachemsha yako hapo, ninakunywaga hapo kwenye chupa. Shangazi alinibana sana, akaniambia dawa za nini, sikumwambia. Shangazi alinipiga. Baada ya kunipiga, mjomba alikuja kuingilia kati. Kwa nini unampiga mtoto? Na mjomba alimpiga sana anti pale. Lakini anti yeye hakujua chochote kwa nini mjomba alikuwa anampiga baada ya yeye kunipiga mimi. Mwisho wa siku anko akaniambiaje, mimi mwenyewe nahisi sasa hivi kama kuna kitu ambacho hakipo sawa. Cha kufanya, naomba wewe uondoke, nikupe nauli uondoke, urudi wapi? Kwa mama yako Dar es Salaam. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo mjomba alitafuta nauli akanipa mimi, nikarudi, nikapanda basi nikaja Dar es Salaam. Lakini mimi sikuwa na akili hivyo za kujua kwamba nikifika Dar es Salaam, yani nichanganue vipi, akili yangu ichanganuke vipi. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nakumbuka tulipokuwa tunaishi ilikuwa ni Vingunguti. Kwa hiyo mimi nilipofika nikashuka chini nikasema nataka kwenda Vingunguti. Kwa hiyo bahati nzuri alinielekeza panda magari haya, panda haya, panda mpaka nikafika na pale. Nilipofika pale mama yangu hakuwa yuko pale kwa sababu tulikuwa tumepanga. Kwa hiyo mama alikuwa amehama. Baada ya mama kuhama nilikuwa sijui nimpatie wapi, niliuliza uliza majirani wakasema hawajui mama alipohamia. Sikuwa na namba ya shangazi, sikuwa na chochote kile wala mawasiliano na mjomba. Kwa hiyo nilizurura zurura mjini hapa mpaka jioni imefika, nikawa sina sehemu ya kwenda. Lakini Mungu ibariki, nilikutana na mkaka. Huyu mkaka alisema, binti unafanya nini? Nikamwambia mimi sina kwa kwenda kwa sababu nilikuwa nalia, nimeenda machinjioni, kuna sehemu wanachemaga chemaga moto. Yule mtu anayeishi Vingunguti anakujua, kuna sehemu inanuka sana, ina harufu mbaya. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa kule, lakini kuna mkaka alikuwa anatembea tembea, ni mkaka ambaye yuko smart.
Akaniambia nafanya nini? Nikamwambia mimi sina kwa kwenda, sielewi, nimelia hapo macho yameniiva. Akaniambia hii sehemu uliyokaa mbona ni chafu sana. Nikamwambia mimi sioni uchafu wa aina yote, ninachosema hivi hapa sina sehemu ya kwenda. Akaniambia unaposema huna sehemu ya kwenda unamaanisha nini? Ikabidi nimuelekeze huku nalia, na huyu kaka alisema isiwe shida, tutaenda wote nyumbani. Mimi nakaa na mama yangu. Unaona, mimi nakaa na mamangu na babangu, lakini babangu sasa hivi amesafiri, hivyo nitakupeleka nyumbani, nitaenda kumuelekeza mama. Mungu akipenda pengine mama anaweza akasema tukae wote. Ni mkaka ni mkubwa tu. Ehe, na alisema ameshamaliza shule, anafanya kazi. Anafanya kazi wapi? Kwenye kampuni ya Pepsi. Wapi? Vingunguti. Kwa hiyo tulienda na yule mkaka, yule mama akaenda akamuelekeza, akasema nimemkuta huku na huku na huku, lakini mimi sikuona haja ya kumficha yule mama. Nikamuelekeza, nikamwambia pamoja na yote, mama mimi ni mjamzito. Yule mama kusikia kwamba mimi ni mjamzito, alikasirika sana. Akasema kwa nini unaniletea mtu ambaye ana mimba na vitu kama hivyo, kama alikuwa anajiuza Vingunguti watoto ni wa ajabu, si na nini. Kwa yule mama alinifukuza. Baada ya yule mama kunifukuza, huyu kaka alijisikia vibaya, akanifuata nyuma nyuma na akahakikisha ananipeleka kwa rafiki yake. Akanipeleka kwa rafiki yake, rafiki yake alikuwa na chumba kimoja, lakini nashukuru rafiki yake alinipokea mimi, nikaanza kuishi na rafiki yake. Rafiki yake alikuwa ni wa kiume. Tumekaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, na tumbo likawa limesogea kabisa siku za kujifungua, na hela ya kula alikuwa anatoa huyo kaka, kila kitu alikuwa anafanya huyo kaka. Kliniki alikuwa anatoa, yani alikuwa ananihudumia kama mke wake. Siku ya kujifungua nilienda kujifungua, huyu kaka alikuwa yuko Bennett na mimi. Yaani mimi ninaenda leba ndani kujifungua, kaka watu wamekaa nje anasali kama chizi. Umeona, kwa sababu mimi sikuwa na mtu yote zaidi yake ninayemwangalia. Alinunulia kila kitu, vifaa vyote vya kujifungulia alinunua yeye. SIKUNJEMA anasema baada ya kujifungua, bahati nzuri nilijifungua mtoto wa kike, tena kwa njia nzuri tu, wala hata haikusumbua sana. Nikatoka hapo nikarudi nyumbani wapi, kwa yule yule rafiki yake, tukaanza kuishi. Alinunua kila kitu cha mtoto na akasema natamani ufanye biashara, na kweli alinifungulia duka kama duka. Tulianza kuishi. Mimi niko na yule rafiki yake, anakuja na hivyo, yani miaka hiyo yote au niseme miezi hiyo yote, huyu kaka hajawahi kutamka neno lolote. Mpaka mtoto anafikisha miezi 5, kaka huyo hajawahi kutamka kitu chochote kile. Tumeshafunga mwaka hapo, hajawahi kutamka kitu chochote, lakini ananihudumia kwa hadi nguo ya ndani. Ukiamka asubuhi unajua mtu anatakiwa ule ufanye, lakini hicho kitu chote alikuwa anahangaika yeye. Na mama yake hakuwahi kujua kama mimi baada ya kunifukuza pale, mwanae alichukua jukumu la kuishi na mimi pasipo yeye mama kujua, kwa sababu alikuwa anakaa kwao, mimi nilikuwa nakaa na rafiki yake. Basi ilivyofika mtoto ana umri wa miezi 5, alikuwa anakuja mtoto kama ni wa kwake, anamchukua, anambembeleza, anamuogesha, anafanya kila kitu yule kaka. Hata mimi mwenyewe mpaka nikasema nyi huyu kaka atakaye kuja kumuoa amebahatika, mkaka anawajibika mpaka unajisikia jamani, kumbe kuna watu kama hawa. Basi tumeenda, mtoto akafikisha mwaka, huyu kaka alikuwa anazidi yani kuwa karibu na mimi, ananijali, na alinipangia ile miezi 5 ya mtoto, alikuja akanitoa, akaenda akanipangia chumba na sebule, nyumba nzuri tu, sehemu nzuri, nyumba ambayo iko kwenye fence. Nikawa ninakaa na lile duka, tukawa tunaendelea, mimi namkabidhi hela kama bosi, lakini anasema hizi hela ni za kwetu wote, umenikabidhi ndio, lakini tunaingiza kwenye hii account hapa, na namba ya siri ameitoa. Akasema mimi bwana ya Mungu mengi, labda kesho nimeanguka, lazima na wewe ujue kwamba unaweza kazitoaje hizi hela. Kwa hiyo tulianza hivyo, na mimi nilikuwa ni mpambanaji sana. Duka lile lilikuwa ni kubwa ghafla. Duka lilikuwa tunauza sana, na tukafungua duka jingine tukamweka kijana, na leo tulikuwa tunauza sana. Akasema wewe ni mwanamke. Basi ameenda tukakaa kama miaka 4 5, huyu kaka alisema anahitaji kunioa. Yaani ajabu, unajua ni ajabu kwamba mtu yuko bize, alinitamkiaga ananitaka ndio, lakini hakuwahi kuniambia kwamba tulale. Yaani hicho kitu cha ajabu kwamba hajawahi kuniambia tulale. Kuna siku nilikuwa namuulizaga, wewe, kwani wewe huna mwanamke? Kwa sababu mara nyingi tunatoka wote, tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi, sijawahi kumsikia anaongea na mwanamke. Basi huyu kaka akaja akaniambia anahitaji tuoane. Kweli kwenda kutambulishwa kwa wazazi wake, wazazi wake walikataa kwamba kumbe binti mwenyewe ndio yule yule, huyu binti ana mtoto sijui na nini na vitu vingine, lakini kaka alisema mimi nimemchagua yeye, nahitaji kuwa na yeye. Kipindi hicho chote hakuna mawasiliano kati ya mimi na mama, mimi na shangazi, mimi na baba, hakuna mawasiliano aina yote yale. Basi mimi Nilimwambia inabidi tutafute mama. Akisema mama tutamtafutia wapi? Tukawa tuna namna ya kumtafutia mama yake. Mama mimi sikuwa namjua bibi, mama sikuwa namjua kaka yake, mama sikuwa namjua mtu yoyote yule. Basi ilibidi turudi kijijini nilikotoka kwa sababu nakumbuka. Kwa hiyo tulivyorudi kule tukaenda kwa anti, na anti akasimamia swala, akaja akaniuliza kwa nini ilikuwa hivyo, mtoto baba yake ni nani? Nilimficha, lakini mtoto kwa ukimwangalia anafanana copyright na mjomba. Lakini mimi nilimficha, na tulienda kutoa mahari kule, na baba kule kijijini alikuja kule kule kijijini, na huyu kaka alitoa mahari milioni 3 zote, alipangiwa milioni 2 na lakini yeye alitoa milioni 3, akasema nimempenda binti yenu. Na alisema anatoa nyingi kwa sababu nyingine wewe mwenyewe umeshiriki katika kutafuta, kwa hiyo acha tutoe wazazi wale. Lakini kule kijijini walikuwa wanamtafuta mama, mama alikuwa hapatikani, tujui mama yuko wapi. Lakini baba alipatikana kwa sababu anti alikuwa na mahusiano na baba. Kwa hiyo tulifungishwa ndoa. Bahati nzuri ndoa ilifungwa kule kule kijijini. Ndoa ilifungwa kijijini, tukaja Dar, tukaendelea kuishi. Tulivyoendelea kuishi, huyu binti yangu alikuwa ni ana miaka 7. Huyu mtoto ambaye ni wa mjomba alikuwa na miaka 7. Huyu kaka alikuwa anampenda binti yangu tangu zamani. Alikuwa anampenda tangu anazaliwa. Kwa hiyo hata tulivyoanza kuishi ni wote rasmi, huyu kaka alikuwa ni anafua nguo za binti yangu, alikuwa anafanya kila kitu. Alimpeleka shule ya kulipia vizuri, alikuwa naweza kama mimi nimelala na mume wangu, lakini asubuhi nikiamka hayupo, nikienda kumwangalia nakuta amelala na binti yangu kule kitandani kwake. Yaani kitandani kwa binti yangu. Kwa sababu tulibahatika tukapata nyumba nzuri maeneo ya Mbezi, tukajenga nyumba nzuri kabisa. Kwa hiyo mimi sikuwa nafanya kazi, nilikuwa nakaa mimi kama mimi na binti yetu huyu. Siku njema nasema, lengo la kuleta hii story huku kote nilikuwa na summarize, lilikuwa ni hili hapa. Tulianza kuishi na huyu kaka, nikamwambia nibebe mimba. Huyu kaka akasema pana, bado binti yetu afike hata darasa la 4 ndipo tutaleta mtoto wetu. Tukibeba mimba sasa hivi au ukibeba mimba sasa hivi, naona tutakuwa tumempunja huyu mtoto malezi. Natamani bado aendelee kula malezi ya baba na mama, yani baba na mama kati ya yeye na mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafurahi kuona kwamba mwanangu amempata baba ambaye anampenda sana. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuishi ilikuwa ni hivyo. Mara nyingi nilikuwa nikiamka namkuta huyu baba yupo chumbani kwa mtoto. Kila nikiamka nakuta huyu baba yuko chumbani amemkumbatia binti yake, na binti yangu mimi anampenda sana baba yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona ni upendo tu. Siku moja kuna mama aliniambia, naomba mchunguze vizuri binti yako. Binti yako ana michezo ya ajabu. Nikamuuliza michezo ya ajabu kivipi? Huyu mama alikuwa na mtoto wa kiume, akasema mwanangu mimi kaniambia, anaitwa Jiani. Akasema Jiani mimi kaniambia binti yako kamwambia afanye mchezo mbaya. Nikamwambia sio kweli. Mwanangu hawezi kufanya hicho kitu. Anatoa wapi? Mbona hatokagi nje? Yaani sasa hivi nimeweza kumtoa baada ya kuonekana kama si akawa zezeta zezeta ndo namruhusu au anacheza hata tena kwa watoto zako wewe tu. Haendi nyumba nyingine. Yule mama akasema ni kweli binti yako ni anakaa tu ndani muda wote. Hata hii kuja sasa hivi tunaona sasa hivi ndo namfungulia fungulia, lakini binti yako sio kutoka nje, labda shuleni. Kiukweli mimi nilibidi nianze kuwa karibu na binti yangu. Wakati nipo karibu na binti yangu, nilianza kugundua tabia ambazo hazikuwa nzuri kabisa. Yaani alikuwa na tabia fulani hivi sizielewelewi. Siku moja nilimwambia nataka nikuogeshe. Baba huyu mume wangu mimi huwa anamuogesha binti yetu. Yuko darasa la kwanza lakini bado anamuogesha. Yaani anamuona kama mtoto wake. Kila atakapoenda kirudi lazima awe na zawadi ya mwanangu. Ni anampenda sana mwanangu. Kwa hiyo ni kawaida nafua nguo, anamuogesha, nachukulia ni baba. Ni baba yake huyu. Siku moja nilimwambia nataka nikuogeshe. Wakati namuogesha, niliona maumbile yake kama yako tofauti huyu mtoto. Yaani kama yako tofauti, na alikuwa hataki nimguse zile sehemu za siri kama namsafisha, hataki. Naona kabisa kwamba ujue sehemu inayotumika huwa inakuwa tofauti. Yanakuwa kama maumbile ya mtoto lakini kuna utofauti kidogo unakuwa upo. Nilimwambia wewe, mbona kama unanitoa mkono nikitaka nikusafishe huku? Akaniambia hamna mama, mimi sipendi tu mtu aniguse huko, ananitekenya. Mimi nikachukulia kawaida, ni kweli. Hata kama mtoto mdogo, hata kachanga ukikashika hii sehemu za siri, ukikashika pale ile sehemu ya juu kama namsafisha hivi, kwa sababu mtoto mdogo anakuwa na uchafu fulani kama mweupe mweupe. Ukiwa unamsafisha, kuna muda ukimgusa pale juu utaona mtoto kama anachezesha miguu, kwamba ile sehemu inatekenya, network zinakamata. Nikajua ni hivyo, ni kawaida, sio hakuna ajabu. Nikamwacha.
Lakini maisha yaliendelea. Siku moja binti yangu ametoka shule akaweka begi. Alivyoweka begi alimkuta babake alikuwa amejilaza kwenye kiti amepitwa na usingizi. Binti yangu huyu mtoto wangu mimi huyu alimrukia baba yake akamlalia kifuani. Design alivyomlalia alimbusu mdomoni kabisa, yani ile ya mdomoni. Sawa, mimi nikasema ni uzungu kwa sababu mtoto anasoma shule kubwa sana. Kubwa sana, ina gharimu karibia milioni 3. Nikasema ni uzungu. Lakini design alivyomnanilia kama niliona haijakaa sawa, nikamvuta nikamuingiza ndani, nikamwambia wewe, kwa nini unamrukia babako hivyo afu unamlalia hivyo? Sawa yule ni babako lakini sio unafanya hivyo. Yaani sikutaka kunani sana mtoto asije akahisi tofauti. Labda mimi nimeelewa vitu ambavyo yeye haelewi. Lakini binti huyu alisema sawa yule ni babangu, kwa hiyo mimi nilikuwa nacheza naye. Kwani kuna ubaya wote mama? Nikamwambia sio ubaya lakini usio unafanya hivyo. Sawa. Yakapita. Wakati hapo niko kwenye process za kumchunguza mtoto, nishaambiwa mtoto ana michezo ya ajabu. Sasa naangalia shida inatokea wapi, mbona najitahidi sana kumlea huyu mtoto. Mama huyu siku moja anasema, ambayo ni siku njema, anasema nililala siku moja usiku, mume wangu nikamuona amewasha simu, anabonyeza simu. Akaangalia muda, akaweka pembeni, akatoka akaenda chooni. Baada ya kwenda chooni, akarudi akanitizama mimi, lakini mimi nilikuwa ninamwangalizia kwenye shuka, shuka linaangaza. Akanitazama, baadaye nikamuona ametoka ameenda chumbani. Mimi nikajigunia ndani kwa ndani, nikasema ni huyu na mwanae. Hapo naenda kumwangalia mwanae kama amelala. Ni kweli kaka alienda, ambaye ni mume wangu, alienda kule chumbani kwa mtoto, akamwangalia, akarudi. Mimi nikasema tayari kashamwangalia mwanae kalizika hapo. Mimi nikageuka nikalala vizuri. Lakini muda sio mrefu niliona anatoka tena. Akatoka akaenda kwenye chumba kile kile cha mtoto. Lakini baada ya kwenda kwa chumba cha mtoto kwa muda huo alikuwa harudi. Mimi nikajua labda ameshaenda kulala kama kawaida yao, wanaendaga wanakumbatiana wanalala pale. Na mimi siku hii nikasema subiri niende twende tukalale wote katika chumba cha nani, cha mtoto. Kwa hiyo mimi nitoka pale na night dress na usingizi wangu nikaenda. Wakati ninaenda nilikuta mlango ulikuwa umerudishiwa, ulikuwa hujabanwa. Mlango ulikuwa umerudishiwa tu. Lakini kabla sijasukuma mlango nilisikia kama sauti za miguno. Nikasema miguno inatoka wapi? Nikasikia kabisa ile yani tena anayetoa miguno ni mtu mzima, yani sauti ya mtu mzima. Nikasikilizia kwa makini sana, lakini naona kabisa kwamba ni sauti zile ambazo ni zenyewe. Sauti ambazo ni zenyewe kabisa za ndani zile. Na hii sauti ilikuwa nasikia kama yuko dakika za mwisho. Yani yuko climax, kashafika climax. Na baada ya hapo nikasikia alafu kimya. Nikawa naogopa kuingia ndani, kwamba nikiingia huku ndani naogopa kuona ambacho nafikiria kwenye akili yangu, naogopa kusikia ambacho sitaki kusikia. Kwa sababu hiki chumba ni cha mtoto. Sasa kama mtu anafanya hivyo, hata kama niseme labda anafanya yale mambo yetu ile ya mama kufanya mwenyewe labda kuchua. Sasa inakuwaje kwenye chumba cha mtoto? Je, mwanangu mimi haoni hichi kitu kinachofanyika? Lakini baadaye kaniambia hebu sukuma mlango. Kwa hiyo nilivyosukuma mlango nilimkuta mume wangu akiwa uchi wa mnyama. Uchi wa mnyama na sehemu zake za siri zikiwa zimesimama na amelala chali. Mikono yake akiwa ameshika kwenye kichwa. Yaani kalala chali. Nikiangalia mtoto yuko uchi. Na mtoto ni yuko uchi, ni amechafuka. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Mtoto ni amechafuka na sio kwamba amelala usingizi, hajalala usingizi, kanamchezea chezea babake. Mashine imesimama hii lakini bado mtoto anamchezea chezea babake. Mtoto haonyeshi dalili ya kulia wala ya maumivu wala kitu chochote, yuko sawa. Nilipofungua hivi mlango, naangalia hivi mlango alitupa macho, tukakutana uso kwa uso. Akiangalia mashine yake imesimama na nguo zake ziko chini hapo. Nikashangaa. Na huyu mtoto alibaki ameganda, hata kujifunika alishindwa. Nikaenda mpaka pale, nikaenda nikamwangalia mtoto, sehemu zake za siri zimechafuliwa tayari. Si kwamba zinaonyesha za dalili yote kwamba ndo mara ya kwanza kuingiliwa, yani ni kama mimi, yani yuko sawa tu. Yani yuko sawa kabisa mtoto. Mtoto alikuwa halii, alikuwa amebaki ameduaa ananitizama. Namwangalia mume wangu ameduaa ananiangalia hivi. Haelewi hata aseme nini. Nikamwambia, ni nini hiki? Akabaki tu ana nyingi ambazo hazina maana wala. Nilikimbia nilienda kujifungia chumbani, sikufungua mlango, nilikuwa ninalia tu. Nilikuwa ninalia tu mpaka nikapitiwa na usingizi.
Asubuhi kumekucha, sikuweza kwenda dukani, nilikuwa niko chumbani naogopa kumwangalia huyu mwanaume. Mwanaume aligonga mlango we, akalala pale pale mlangoni. Mtoto aliamka asubuhi sababu anafuatwa na school bus, akajiandaa akaondoka shule, kwa sababu alikuja aligonga aligonga, mimi nilikuwa sitaki kufungua mlango. Akajiandaa mtoto akaondoka shule. Yeye mwenyewe alijiandaa akaondoka shule. Akaenda shule, mimi nilikuwa nimebaki kule ndani. Nimekaa mpaka saa 6, mume wangu hakwenda hata kazini. Yuko pale mlangoni, fungua mlango tuongee, fungua mlango tuongee. Nikasema sitaki kuongea na mtu yoyote. Hii siku nzima sikuenda dukani. Watu walikuwa wanapiga simu kwa sababu mimi pale duka lilikuwa ni la jumla. Watu wanapiga simu, tuletee hiki, tuletee hiki, mimi niko ndani. Naambia ninaumwa. Baadaye jioni ilivyofika nilitoka nje, mwanaume akawa ananipigia magoti. Ananipiga tu magoti, ananiambia nisamee mke wangu, mimi kweli hili kitu nimekifanya. Nikamuuliza umeanza lini? Akaniambia mimi ni muda tu, nimeanza na huyu mtoto, ninafanya. Kwa nini unafanya na huyu mtoto? Akasema mimi sijui. Mimi ilikuwa tu ni upendo wa kama baba, lakini tu siku moja nilijikuta imenyanyuka. Baada ya kuwa imenyanyuka, nikaanza kumwambia au ananyonya, alikuwa ananyonya, alikuwa ananyonya hadi mimi nafika kwenye climax, mtoto alikuwa ananyonya na bahati nzuri alikuwa ananyonya na meza. Yaani anaongea hiki kitu nashindwa hata kuelewa niseme huyu mtu anaongea madudu gani. Unatamani usichukue mbonde umuue ufanyeje, huelewi. Anakwambia mtoto alikuwa ananyonya hivyo, alikuwa ananyonya hivyo. Na tangu kipindi kile mimi nilikuwa nakuja huko kwa rafiki yangu, mimi mbona mtoto ulikuwa ndio mchezo wake, ulikuwa ukiniachia kwa sababu nilikuwa nakaaga naye. Na ni kweli alikuwa anakuja anachukua mtoto dukani, mtoto ni mdogo, anaenda naye nyumbani. Kwa hiyo alikuwa anampaga na anachezea mtoto, nakwambia anachezea, alikuwa ananyonya ananyonya. Ndio maana mimi hujawahi kuniona niko na mwanamke. Mimi nilikuwa nakujali wewe kwa sababu mimi haja zangu alikuwa anamaliza mtoto wako. Tangu kipindi kile mdogo kabisa alikuwa ananyonya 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 mpaka anamaliza na ananyonya kila kitu. Kwa mtoto alishazoea tu tangu ni mdogo. Mimi alivyonifungua tu biashara, mimi nilikuwa niko busy na biashara, alikuwa anakuja dukani anamchukua mtoto. Unakuta amempikia uji, amekunywa, amemuogesha, amebadilisha nguo, maisha yanaendeleaga hivyo. Kumbe kazi yake alikuwa anampaga ananyonya, ananyonya, ananyonya mtoto mpaka anamaliza shida zake. Na mtoto anazimezaga zile shida zake miaka yote. Mtoto sasa hivi ana miaka kama 9. Anafanyaga hicho kitu na alishazoea. Na hajawahi kusema huyu mtoto. Ajabu. Mama yangu ndo ananiambia hivi. Ananiambia mke wangu nisamehe. Mimi kitu nitangia hapo. Mtoto ndo alikuwa anafanyaga hivyo. Hivyo nishazoea, nishameanzisha kidogo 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 mpaka sasa hivi alishazoea. Nikamwambia unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini? Niambie nifanye nini? Lakini mama yangu alikuwa analia kwamba naomba tu unisamee, unisamee, mimi sina namna ya kufanya. Mimi sikutegemea kama itakuja kwa hivi. Mimi sijui nikushaharibikiwa kwa sababu mtoto wako nilikuwa nampaga nyonye tangu mdogo. Kwa hiyo hicho kitu nishazoea na nikaona haina haja, bora tu niendelee naye. Nikamwambia kulikuwa kuna haja gani mimi kunioa kama ndio hivi? Kulikuwa kuna haja gani? Akasema tu basi tu niliona kwamba ukae karibu na pia mimi nakupenda. Jamani, huyu mwanaume anaongea hivi. Sijui kuna mtu kama anaelewa. Sijui kama kuna mtu anajua ninavyojisikia hapa. Lakini binti yangu alirudi kutoka shule. Sikutaka kuongea na huyu mwanaume alivyoongea tu hivyo baada ya kuniambia kwamba alishaanza tokea mdogo. Binti yangu alirudi kutoka shule, nikamweka chini. Nikaanza kumuuliza maswali. Mtoto alichoniambia, mama, wewe mwenyewe ulishindwa kunilea mimi tokea mwanzo. Mimi tangu najitambua babangu huwa ananipaga kitu na nyonya. Mtoto ndo anaonyesha, anaongea kila kitu. Anaambia mimi sioni kama kuna kosa baba. Ni wewe mama ulishindwa kunilinda. Ni wewe mama ulishindwa. Nikamwambia ulishindwa hata kuongea mwanangu. Ulikuwa usikia hata maumivu. Nikamwambia hamna maumivu yoyote. Mimi sijawahi kusikia maumivu ya aina yoyote. Sasa sijui alianza kumwingia akiwa na umri gani. Sijui alianza kumwingia kipindi gani, sijui. Mpaka mtoto anakuambia hajawahi kusikia maumivu. Sijui. Na mtoto yuko tu kawaida lakini tu anaonekana kama ni mtu mzima, ni kumevimba kama ni mtu mzima. Jamani, nilisema hapa sina uwezo wa kuendelea kuishi na huyu mwanaume. Nitamtazamaje mwanangu? Nitamtazamaje mwanangu? Nikisema nimshtaki huyu mwanaume ataenda jela. Mwisho wa siku mimi mwenyewe, huyu mtoto mwenyewe ni mtoto wa mjomba wangu. Ninafanyeje? Kitu ambacho nilikiamua kwa haraka haraka, nilimchukua yule mtoto nikampeleka kijijini kwa shangazi yangu. Nikamwambia shangazi, naomba ukae na huyu mtoto. Naomba uishi na huyu mtoto, ukae na huyu mjukuu wako. Shangazi akasema kwa nini nikae naye mimi? Ndipo nilipoamua kufunguka kwa shangazi na kumwelekeza kwamba mjomba ndiye mwenye huyu mtoto. Na nimemtoa huku Dar es Salaam kwa sababu Mume wangu anafanya mchezo mchafu na huyu mtoto. Kwa hiyo naomba shangazi unisaidie ukae na huyu mtoto na mimi nitafuta kama sina mtoto. Shangazi yangu alilia sana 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 sana, na akaniuliza, wewe uko salama? Nikamwambia mimi niko salama. Akasema ushukuru Mungu, maana sisi tulishaathirika. Yaani shangazi yangu mimi aliathirika, na kipindi ambacho aligundua kwamba ameathirika ni kile kipindi ambacho mimi nilikuwa naishi naye, na mimi nilikuwa natembea na mjomba, lakini bahati nzuri wakati nimekuja kupima wakati na mimba, mimi nilikuwa niko salama. Kwa hiyo ina maana group langu mimi ndio lilinisaidia. Ingekuwa ni group la kawaida, mimi nilikuwa sasa hivi ndio nimeathirika. Lakini mwisho wa siku nilimwacha mwanangu kijijini, nikafuta kabisa kwamba sina mtoto, akae na babake mzazi. Na mjomba alikubali kwamba kweli yule mtoto ni wa kwake na ni wamefanana huulizi. Kwa hiyo mimi nimeachana na mume wangu, nikaambia pamoja na yote nilikuwa nakupenda na kujali na kuthamini na nashukuru kwa uliponifikisha, naomba na wewe uchukue duka moja na mimi niwe na duka moja, kila mtu awe na maisha yake. Lakini tulifanya hiki kitu kule nyumbani, wakasema hii ndoa tulishaionaga ilikuwa haina maana. Kosa ulienda kufunga ndoa kijijini upande wa mke wako, kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unaolewa. Kwa hiyo tulivunja ile ndoa kwa staili hiyo, na mimi niko na maisha yangu sasa hivi, maisha yangu ya kawaida, lakini sina mume na sihitaji mume kwa kile ambacho kimetokea. Naomba tujifunze kama wazazi. Siku njema anasema uzungu kwa watoto upungue. Mama kusema ni baba yake huyu amuogeshe, mama kusema ni baba yake huyu amkumbatie, mama kusema ni baba yake anaenda usiku kuchungulia vyumbani kwa watoto. Anaenda nakuta watoto wamelala vibaya anawafunika. Anaenda nakuta watoto wamekaa vibaya anafanya hivi na hivi na hivi. Baba mpaka anagundua sehemu za siri za mtoto zina shida, mama bado hajagundua. Baba mpaka anagundua kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Jamani, wanawake, mwanaume ni mwanaume na mwanamke ni mwanamke. Haijalishi kwa namna ipi tamaa za mwanaume. Hata kwenye mabibilia wameandika kwamba kama nakumbuka wale watoto waliamua kumpa pombe baba yao ili wazae naye, na uzao wetu ambao ndio uzao ambao kesho na kesho kutwa sisi ndio tunasema ndio kizazi kitakatifu. Lakini kama unasoma vizuri vitabu vya dini, na sio kwenye vitabu vya dini tu vya upande wa Kristo tu, hata upande wa pili, hivi vitu vinakataliwa. Chanya na hasi toka lini zikagusana? Lazima kuna chochote itatokea. Leo anamwangalia mtoto akiwa mdogo, unayemruhusu anamsafisha mtoto, akiwa mkubwa anamtazamaje? Si ndio kwanza kuleta matamanio mtoto akinapoanza kuchipuka, kwa sababu ulishaweka ukaribu, ulisharuhusu ukaribu wewe mwenyewe kwa baba kumchungulia mtoto. Kwa hiyo hata mtoto akiwa mkubwa, ile kumbukumbu ya baba anayo, anajua mwanangu mimi amekaa hivi, amekaa hivi na hivi, huyo bado hajatamani kumuingilia. Kwa hiyo ulinzi wa kwanza mama ni kuweka mbali kati ya baba na mtoto, haijalishi ni damu yake au sio damu yake. Weka mbali, ndipo mambo mengine yataenda, la sivyo kutwa tutalia wa baba wanabaka watoto zao, kutwa tutalia wa baba wanafanya tabia mbaya na watoto wao, kwa sababu wanapata picha tangu wadogo, wanapokuwa wanawaona, wanaanza kuvunja ungo, wanaona matamanio, wanaamua kuwavunja wenyewe kabla hawajavunjwa na watu wengine hivyo vikombe vyao. Asanteni.